Sasa tuangalie mambo ya kufuata katika kunenepesha ng'ombe. Kwa kawaida ng'ombe hunenepeshwa kwa muda wa siku 90, lakini wakati mwingine inaweza kawa chini ya hapo au zaidi kutegemeana na hali za ng'ombe na lengo linalotakiwa kufikiwa. Asi ng'ombe wazuri wa kunenepesha wanapaswa wawe na umri wa kati ya miaka 2 na 4, na wachaguliwe madume, maana madume hunenepa haraka kuliko majike, japo majike pia hufaa kunenepeshwa. Na ng'ombe wa afya na wasio na vyema ndio wanapaswa kuingia kwenye mpango wa kunenepesha. Wachaguliwe ng'ombe waliohasiwa kwa ajili ya kunenepesha kama wapo. Hii ni kwa sababu ng'ombe waliohasiwa hunenepa haraka zaidi kuliko ng'ombe wasiohasiwa. Wachaguliwe ng'ombe kutoka kwenye ukoo wenye ng'ombe bora, wenye miili mikubwa na wenye kunenepa. Hayo ndio mambo ya msingi ya kufuata. Lakini pia ng'ombe wanaoingia katika mpango wa kunenepesha wasiruhusiwe kutembea umbali mrefu ili kuwapumzisha matumizi makubwa ya nishati za miili yao, hali ambayo inaweza kupunguza kasi ya kunenepa. Kwa ng'ombe wanaonenepesha wapewe chakula muda wote. Kwa maneno mengine, chakula kiwepo muda wote kuanzia asubuhi hata jioni. Na mpango wa kulisha chakula maalum cha kunenepesha unapaswa kuanza polepole. Kwa hiyo unapowaingiza ng'ombe kwa ajili ya kunenepesha, ule mpango wa kuwanenepesha chakula kile wapewe polepole ili waweze kuzoea. Lakini ng'ombe wasioonyesha matokeo mazuri waondolewe mapema. Kama umemlisha ng'ombe kwa muda wa mwezi wa wiki 3 huoni matokeo, mwezi huoni matokeo yoyote, basi huyo ng'ombe haondolewi kwenye mpango wa kunenepesha, maana yake ataendelea kutia hasara. Lakini kitu kingine, ng'ombe anenepeshwe kwa kipindi cha miezi 3, wakati mwingine inaweza ikawa zaidi ama chini hapo, kulingana na lengo na hali yao, lakini na lengo linalohitajika. Hata kama tulivyoona kwenye vyakula, wakati mwingine unaweza usiwape vyakula vyenye ubora unaotakiwa kwa sababu labda unataka umweke ng'ombe kwa miezi 6 ama 8. Kwa hiyo lengo ni kwamba unaweza kutengeneza programu nzuri ya kuona namna ambavyo kila ng'ombe utamuhendo tofauti tofauti kulingana na lengo unalotaka na hali ya soko jinsi ilivyo. Lakini ng'ombe wanaonenepeshwa wanapaswa kujengewa miundombinu. Tumeshazungumza mambo ya miundombinu ya jinsi ya kuwaweka na aina zake na namna ambavyo unaweza kujenga kwa gharama ya chini ama jinsi kulingana na mtaji ulionao. Sasa ng'ombe walionenepeshwa kwa ajili walionunuliwa kwa ajili ya kunenepeshwa wanapaswa kupumzika na kupewa maji na majani makavu angalau kwa kipindi cha wiki 2. Kama nilivyosema, ng'ombe wanaponunuliwa baada ya kuletwa shambani, kama tulivyoona zile ramani kwamba kuna sehemu ya detention na kuna sehemu ya settlement. Kwa hiyo detention basi watakaa kwa muda ili kuangaliwa vizuri afya zao na pia na kupewa kuzoezwa, yani kupewa maji na majani makavu kwa kipindi cha wiki 2 na kuangalia kuwazoeza kidogo, kuwapa ile concentrate ili kwamba wazoee. Kwa sababu kama ukifanya ghafla unaweza ukawasitisha mwili, na mara nyingi kuna hali fulani ya kimetaboli ambayo inaitwa metabolic acidosis inaweza ikatokea kwenye mwili wa mnyama na kusababisha kifo. Kwa hiyo huu ulishaji wa concentrate au wa vyakula vya concentrate vifanyike polepole hadi ng'ombe atakapoanza kuzoea kabisa kile chakula ndo umwachiwe. Lakini nyingine ni malighafi za kutengeneza chakula. Hizi zinunuliwe za kutosha ili kuepuka upungufu katikati ya zoezi. Isije ikaingilia zoezi la unenepeshaji kwamba chakula hakipo, kiliagizwa hakijafika, kimechelewa, ni vitu ambavyo sio vizuri. Tuendelee na kuangalia kwa afya ya ng'ombe wanaonenepeshwa. Sasa shamba la kunenepesha ng'ombe linapaswa kuzingatia taratibu zote za udhibiti wa magonjwa na utoaji wa chanjo za magonjwa kama ya miguu na midomo, ndigana kali, homa ya bonde la ufa, kichaa cha mbwa, ugonjwa wa mapafu na ugonjwa wa mapele katika ngozi. Pia ng'ombe wanabidi wapewe dawa za minyoo na kuogeshwa dawa za kuzuia na kuua kupe, nzi na wadudu wengine wasumbufu. Kwa ujumla, taratibu zote za udhibiti magonjwa zifuatwe shambani ili kuhakikisha ng'ombe wanakuwa salama dhidi ya magonjwa. Sasa tuangalie utoaji wa chanjo. Kwa mfano, kuna ugonjwa wa kimeta na chambafu, anthrax na black quarter. Hapa nitakuwa ng'ombe wote wa shambani wachanjwe, na chanjo hii itolewe kila mwaka na kukiwa na onyo dhidi ya mlipuko. Kwa ng'ombe wote wa shambani kwenye shamba la kunenepesha hakikisha wamechanjwa dhidi ya kimeta na chambafu. Lakini nyingine ni ugonjwa wa ndigana kali, East Coast fever, unajulikana sana. Chanjo siku hizi ipo na inatolewa kwa ndama kuanzia mwezi mmoja na zaidi. Kwa hiyo ng'ombe wote wa shambani nashauriwa kwamba wao wamechanjwa na hii chanjo ya East Coast fever. Lakini kingine ni ugonjwa wa miguu na midomo. Hii chanjo mara nyingi inatolewa kila baada ya miezi 6 katika maeneo hatarishi. Lakini kwa namna yoyote Ng'ombe walioko shambani kwenye shamba la kunenepesha wapewe chanjo hii kwa kufuata taratibu hizi za baada ya miezi 6. Lakini nyingine ni ugonjwa wa kichaa cha mbwa, yani rabies. Chanjo hii itolewe kwa ng'ombe wote walioko shambani na ng'ombe wachanjwe kila mwaka, na ni lazima kuwe na mlipuko. Kwa mara nyingine, ng'ombe wakiwa shambani wahakikishe kwamba wamechanjwa chanjo hii, na hii chanjo ndio pekee inaweza pia ikawakinga hata kama kukiwa na mlipuko, inaweza ikawasaidia kuzuia ng'ombe wengine wasiugue, ikiwa itafanyika wiki moja, kwa muda usiozidi wiki moja baada ya mlipuko. Lakini kuna ugonjwa mwingine wa homa ya bonde la ufa, hii Rift Valley Fever. Chanjo hii itolewe kwa ng'ombe wote pia walioko shambani, na mara nyingi chanjo iwe kuwa na uangalifu hasa wakati wa utoaji chanjo na wafanyakazi wale wa shambani, kwa sababu hii chanjo hii ni chanjo ya virusi hai. Kwa hiyo kimchoma mwanadamu inaweza kumsababishia ugonjwa wa bonde la ufa, na ni hatari kwa binadamu kwa sababu ugonjwa huu unaathiri pia binadamu. Chanjo nyingine ni kwa ugonjwa wa mapele, hii inaitwa lumpy skin disease. Chanjo hii itolewe pia kwa ng'ombe wote shambani, na matumizi yake yafanyike vizuri kwa uangalifu mkubwa ili kuzuia maambukizi kwa wanyama wengine wanaoweza kuwepo karibu na kwenye shamba la kunenepesha kama mbuzi, kwa sababu imetengenezwa kwa virusi vya ndui ya mbuzi na kondoo ambavyo huweza kusababisha pox ama ndui kwa kondoo na mbuzi. Asante sana.